Naam, karibu SmartBiashara. Huu hapa ni muhtasari mkuu wa SmartBiashara POS, yani hii ni general overview ya SmartBiashara POS. Karibu. Mfumo wetu umeundwa kwa urahisi sana. Umeundwa kwa menyu kuu upande wa kushoto na upande wa juu ambapo kuna POS, store yako, kubadili lugha na kuedit profile yako kama inavyoonekana hapa kwenye huu mfumo wako. Kama unavyoona hapa upande wa kushoto, hii ndiyo menyu kuu. Na sasa tuangalie menyu kuu upande wa kushoto imebeba vitu gani. Menyu kuu upande wa kushoto kwanza inaanza na dashboard, yani pale utakapofungua mfumo wako tu moja kwa moja itakupeleka kwenye dashboard. Dashboard hiyo ndiyo nyumbani kwa mipangilio yote ya biashara yako. Baada ya kulog in kwenye mfumo, mfumo utakupeleka moja kwa moja kwenye dashboard yako. Na kwenye hii dashboard utaona activity zote muhimu za biashara yako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi na vile vile kwa mwaka mzima kama inavyoonekana hapa. Utaona kabisa hapa imekuandikia today, yani hapa ni kwa siku. Hapa imekuandikia last 7 days, hii ni kwa wiki nzima. Hapa imekuandikia this month, ina maana ni ndani ya mwezi mzima, na this year hapa ikiwa na maana ya mwaka mzima, kwamba inakuonyesha activity zote muhimu za biashara yako ndani ya mwaka mzima. Sasa dashboard imegawanyika katika sehemu tofauti tofauti, ila kuna sehemu kuu sita ambazo ni muhimu sana kujua mwenendo wa biashara yako, na sehemu hizo ni hizi kama zinavyoonekana hapa, hizi zenye rangi rangi kwa wale mnaotumia kompyuta au laptops, na hata wale mnaotumia baadhi ya iPad mtaweza kuona hizi zenye rangi rangi hapa. Hizi ndio sehemu muhimu sita zilizo ndani ya dashboard. Sehemu ya kwanza ni hii orders, kama inavyoonekana hapa kwenye kiboksi cha kijani, yani total orders. Hapa kwenye orders utaweza kuona idadi ya oda zako zote zilizofanyika ndani ya duka au store yako. Na hiki kiboksi cha pili ambacho ina rangi ya purple au zambarau, hii ni sehemu ya pili ambayo ni revenue amount. Hapa kwenye revenue amount utaweza kuona kiasi chote cha mauzo ya oda zilizofanyika katika duka lako au store yako. Sehemu ya tatu ni total expenses kama inavyoonekana hapa kwenye hiki kiboksi cha rangi ya damu ya mzee au nyekundu. Hapa kwenye total expenses utaweza kuona gharama za matumizi yote yaliyofanyika katika duka lako au store yako. Na sehemu ya nne ni cost of goods sold. Ni hii hapa kama inavyoonekana kwa rangi ya bluu bahari. Hapa utaweza kuona gharama za bidhaa zote zilizouzika katika duka au store yako. Na sehemu ya tano ni hii hapa net profit kama inavyoonekana hapa kwenye hiki kiboksi cha rangi ya njano. Hapa utaona faida halisi ya mauzo yaliyofanyika katika duka au store yako. Na sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya mwisho hii ni due amount au unpaid, yani kama inavyoonekana hapa kwenye hiki kiboksi chenye rangi ya blue mpauko. Hapa utaweza kuona madeni, yani mauzo yote uliyoyafanya kwa mkopo ndani ya duka lako au store yako. Na ukishuka chini kidogo utaona kuna sehemu imeandikwa top selling product. Hii ni bidhaa inayoongoza kwa mauzo katika duka lako. Hapa utaona pie chart ya bidhaa inayouzika sana, yaani hii itakuonyesha bidhaa inayotoka sana kwenye duka lako au store yako. So unaweza kufanya maamuzi ya kuiongeza bidhaa hiyo na kupunguza bidhaa nyingine ambayo unaona haitoki sana ili kuweza kupata nafasi ya kuongeza faida ya biashara zako. Na hapa pembeni kidogo kulia, hapa ni sales purchases, yani mauzo na manunuzi, ambapo hapa utaona grafu ya mauzo na matumizi ya duka lako au store yako. Na sasa chini ya grafu hiyo utakuja kupata recent stock history. Hapa kwenye recent stock history utaona historia ya store yako kwa ufupi kama hivi inavyoonekana hapa, na historia yenyewe ni kama hii. Kuna total sales items, yani bidhaa zote zilizouzwa katika duka au store yako. Alafu kuna hii hapa total sales returns items, yani bidhaa zote zilizorudishwa baada ya mauzo katika duka au store yako. Na hapa mwisho utakuja kuona total purchase returns items, ambazo ni bidhaa zote zilizorudishwa baada ya manunuzi katika duka au store yako. Na chini kabisa hapa ni payment, yani malipo. Hapa kwenye payments utaona malipo uliyoyatuma na malipo uliyoyapokea, yani payment sent and payment received, kama inavyoonekana hapa kwenye hivi viboksi viwili. Hiki kiboksi cha rangi ya kijani ni payment sent na hiki kiboksi kingine cha rangi ya njano ni payment received. Malipo haya yote utayaona hapa kwenye payment, yani malipo uliyoyatuma na malipo uliyoyapokea. Na hapa mwisho sasa utaona stock alert. Hapa kwenye stock alert utaona bidhaa inayokaribia kuisha au bidhaa iliyoisha kabisa katika duka au store yako. Na ukija pembeni hapa utakutana na top customers, yani wateja wakuu. Hapa katika top customers utaona listi ya wateja wako wa mara kwa mara, yani wale wateja wako wakuu utawaona hapa kwenye top customers. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tunakwenda vizuri na utakuwa umeielewa menu hiyo hapo ya dashboard ambayo ni menu ya kwanza. Sasa tunakwenda menu ya pili. Menu ya pili ni menu ya people kama inavyoonekana hapa kwenye hii menu kuu upande wa kushoto. Menu ya people, haya ni magrupu ya watu. Sasa menu hii ya people imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ikiwa sehemu ya kwanza ni customer list, yani listi ya wateja wako. Hapa utaweza kuongeza au kuhifadhi wateja wako wote kwenye mfumo wako. Utaweza kuweka majina yao, nambari za simu, email zao, na pia kama utapendelea wateja wako wanaweza kuwa na account na wanaweza kutumia mfumo huu kwa kuweka oda zao sehemu yoyote walipo, na wewe utapokea ujumbe wa oda zao kwenye mfumo. Hii ni bomba sana na ni nzuri sana kwa biashara yako. Sehemu kuu ya pili katika menu hii ya people ni supplier list. Supplier list ni supplier wako, yani sehemu unaponunulia mizigo yako. Hapa kwenye supplier list utaweza kutunza listi ya sehemu unaponunulia mzigo wako. Pia kama utapendelea, wanaweza kuwa na akaunti pia na wanaweza kutumia mfumo huu kwa kupokea oda zako pindi utapoweka oda. Nadhani mpaka hapo utakuwa unanielewa vizuri. Sasa tutakwenda menu ya tatu ambayo pia inapatikana hapa kwenye menu kuu. Menu hii ni Products Manager. Hapa katika menu hii utaweza kufanya mipangilio yote ya bidhaa zako. Utaweza kuandaa makundi na magrupu ya bidhaa na vile vile hapa utaweza kuongeza bidhaa kwenye store yako kwa njia ya kawaida. Sasa tuangalie vipengele vinavyopatikana kwenye Product Manager. Hapa kwenye menu hii ya Product Manager kuna vipengele vinne. Kipengele cha kwanza ni brands. Kipengele cha pili ni products categories. Kipengele cha tatu ni products variation na kipengele cha nne ni products list kama hivi vinavyoonekana hapa chini ya hili neno Products Manager. Sasa tutaanza na kipengele cha kwanza ambacho ni brands. Kipengele hiki cha brands ni muhimu sana kwa sababu kila mfanyabiashara ni muhimu kujua brands za bidhaa zake, na hapa ndiyo utaweka majina ya brand hizo. Tuchukue mfano wa duka la electronics na gadgets. Mfano wa brands za duka la electronics na gadget ni kama Apple, HP, Samsung na kadhalika. Hizo ndo brands zinazoweza kupatikana labda kwenye duka la electronics na gadget. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tunakwenda sawa. Kipengele cha pili kwenye Products Manager ni hiki cha Products Categories. Ni muhimu sana kufahamu na kutambua makundi ya kila bidhaa zako. Makundi haya ni lazima yaendane na brands husika ya hiyo bidhaa. Mfano, tuendelee kuangalia tena duka la electronics na gadget. Mfano wa categories kwenye duka hili la electronics ni kama computers and laptops, smartphones and accessories na kadhalika. Nadhani pia hapo utakuwa umenielewa na maanisha nini kuhusu products categories. Kipengele cha tatu kwenye Products Manager ni products variation, yani matoleo tofauti ya bidhaa. Hapa kwenye product variation Unaweza kuweka sifa tofauti za bidhaa fulani kama vile harufu tofauti, rangi, bei, size za vifaa au sifa nyingine maalum. Option hii hutumika zaidi kwa wafanyabiashara wa nguo au viatu. Mfano wa nguo aina moja unakuta inakuwa na size tofauti kama small, medium, large, extra large, extra extra large. Hizi size zote zinaweza kuwa na rangi tofauti na hizi ndio variation za bidhaa fulani. Nadhani hapo pia utakuwa umenielewa. Na kipengele cha nne kwenye Products Manager ni hiki cha Products List. Hapa sasa ndiyo jukwaa la bidhaa zako zote za kwenye duka au store yako. Hapa utaona bidhaa zako kwa bei ya kuuzia, yani selling price. Utaona bidhaa zako kwa bei ya kununulia, yani buying price, na current stock, yani una idadi ngapi ya bidhaa fulani kwa wakati huo ndani ya duka au store yako. Sasa jinsi ya kuingiza bidhaa kwa njia ya kawaida kupitia menu ya product list ni kama ifuatavyo. Katika menu hii ya product list kuna option ya kuingiza bidhaa kwa njia ya kawaida sana kama unavyoona hapo, add new product. Ngoja nikuelekeze kidogo njia hii. Njia hii ni rahisi sana. Mfano, sasa hivi ndo umejiunga na mfumo wa SmartBiashara na tayari una bidhaa dukani au store kwako ambazo mfumo wetu umekukuta nazo. Sasa unataka kuanza kutumia mfumo huu. Utatumia njia hii kufanya kundi za bidhaa zako. Utaanza kwa kuhesabu, kufanya stock ya mzigo wako na kuingiza kwenye mfumo product moja baada ya nyingine. Ila kwa kila bidhaa utaingiza bei ya kununulia na bei ya kuuzia. Hii itakusaidia kujua profit margining, yaani faida ya kila bidhaa ulizonazo. Lakini vile vile kuna njia ya pili ya kuingiza bidhaa kwenye mfumo. Sasa una mfumo wetu wa SmartBiashara tayari. Sasa bidhaa zimeukuta mfumo, lazima ziingie kwa kununuliwa. Sasa hapa utaingiza bidhaa kwa kufanya manunuzi ya mzigo, yani purchases, kutoka kwa supplier wako. Anyway, njia hii ya pili tutakuonyesha jinsi inavyofanyika kwenye menu ya tano hapo mbele. Ila kwa sasa tuendelee kuangalia kwanza hii njia ya kwanza ya kuingizia mzigo kawaida. Sasa kabla hujaanza zoezi la kuweka bidhaa zako kwenye mfumo, ni muhimu sana: moja, kuweka brandi zako. Pili, ni muhimu pia kuweka makundi ya bidhaa, yani product category. Tatu, ni muhimu sana kuweka unit of measurement. Kwa Kiswahili rahisi ni vipimo vya kuuzia, yani bidhaa yako inauzwa katika vipimo gani? Mfano kilograms, grams, pieces, dozen au lita. Hizo ni units. Sasa unit utaipata kwa kwenda wapi? Unit utazipata kwa kwenda kwenye settings, alafu utashuka hapa chini. Unaona units hizi hapa, bonyeza add new unit, itafungua hii fomu ndogo kama hivi, alafu utaweka unit name na short name, na hapo utakuwa umemaliza. Alafu utarudi hivyo hivyo kwa unit zako zote ulizonazo kwa biashara yako. Nne, ni muhimu pia kuweka variation, japo hii sio muhimu sana kwa sababu sio kila bidhaa zina variations. Sasa tuendelee. Sasa umeshafanya mahesabu ya mzigo wako, utaanza kuingiza bidhaa kwa kubonyeza hapa, yani unabonyeza add new product kama inavyoonekana hapa kwenye hiki kiboksi cha blue. Sasa utachagua product type. Mara nyingi product type ni single type product. Single type product ni bidhaa zisizokuwa na variations. Kama unakumbuka variations, yani hapo juu tulisema products zenye matoleo mengi mengi. Nadhani utakuwa unanielewa. Sasa tuendelee. Hapa kwenye image inapoonekana hili neno image na hiki kiboksi cha image, utabonyeza hiki kiboksi na kialama hiki cha jumlisha, kisha utaupload picha ya bidhaa yako. Na hapa kwenye store utachagua ni store gani au duka gani unataka kuweka hii product yako. Vile vile hapa kwa mbele kuna alama ya jumlisha. Unaweza kuadd store nyingine kama uko kwenye package inayokuruhusu kuwa na package zaidi ya moja. Na hapa kwenye name utaweka jina la bidhaa yako au bidhaa husika.
Na kisha hapa pembeni kwenye slug usiandike kitu, mfumo utaandika wenyewe pindi unavyoandika jina la bidhaa. Lakini chini hapa kwenye category utachagua zile category ulizozijaza hapo mwanzoni kwenye menu ya tatu. Utabonyeza hiki kialama cha jumlisha na listi ya category zote ulizoingiza utaiona. Lakini kama unataka kuongeza category pia utabonyeza alama ya jumlisha na hapa utaongeza category. Na hapa pembeni kwenye brand, hapa kwenye brand utafanya vile vile. Utabonyeza hiki kialama na listi ya brand zitaonekana, na kama hazipo utabonyeza alama hii ya jumlisha na utaweza kuweka brands unayoitaka. Tukishuka kabisa hapa kwenye unit of measurements, utafanya kama ulivyofanya hapo juu na kama tulivyokuelekeza jinsi ya kuingiza units zako. Na kama hazipo pia utabonyeza alama ya jumlisha na kuweka units zako kulingana na bidhaa zako. Nadhani hapo tutakuwa tunaelewana. Alafu pia ukisogea tena hapa kwenye quantity alert, utaweka kiasi gani kikifika mfumo ukupe taarifa kuwa bidhaa inaisha au stock inapungua. So utaweka idadi hapa, labda tuseme idadi ya bidhaa 10 au bidhaa 50, inategemeana na wewe na ukubwa wa stock yako. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Hapa chini kwenye barcode symbology acha hivi hivi, usifanye kitu chochote. Alafu hapa kwenye item codes kuna njia mbili. Kama una bidhaa haina barcodes, utaklik hapa kwenye generate barcode na mfumo utakutengenezea barcode automatically. Ila kama bidhaa zako ziko na barcode, utaingiza hizi namba za barcode hapa. Hakikisha haukosei namba hata moja, kwa sababu hizi barcode zitakusaidia kwenye mauzo. Kama unavyoona supermarket, mtu unaweza tu ukascan barcode ya bidhaa na inasoma. Sasa utashuka chini hapa kwenye price and tax. Hapa kwenye price and tax utaweka tax kama unauza bidhaa na tax, lakini kama hauuzi bidhaa na tax utaacha. Na hapa kwenye opening stock utaweka idadi ya bidhaa uliyokuwa nayo siku hiyo unafanya stock taking. Idadi hiyo utaiandika hapa ninakokuonyesha. Na hapa opening stock date utaandika tarehe ya siku hiyo uliyofanya stock. Hapa chini buying price utaingiza gharama ya kununulia bidhaa hiyo. Kama ulinunua na tax utaongeza hapa inapokuonyesha kama inavyoonekana hapa. Na hapa ni selling price, vile vile utaonyesha bei yako ya kuuzia hiyo bidhaa. Na kisha hapa kwenye MRP, MRP ni minimum detail price. Hii ni bei ya chini ya rejareja. Kama unayo bei hiyo utaingiza hapa, otherwise acha tu bei ile ile ya kununulia. Hadi hapo utakuwa umemaliza kujaza maelezo yote na utaklik hapa kwenye create. Utakuwa umesave hiyo bidhaa yako kwenye mfumo, au utaweza kuklik hapa kwenye save and continue ili kusave product na kuendelea kwenye peji hiyo hiyo kama unaendelea kuingiza bidhaa nyingine. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri kabisa, kwa sababu nimekuchambulia vizuri jinsi ya kuingiza bidhaa. Sasa tutakwenda kwenye menu ya nne kama inavyoonekana hapa kwenye menu kuu. Hii ni menu ya sales list. Menu hii ya sales list imegawanyika katika vipengele vikuu vinne kama vinavyoonekana hapa. Kuna hiki cha kwanza ambacho ni sales list, cha pili ni sales returns, cha tatu ni payment in, na hiki cha nne ni quotation au estimates. Sasa tukianza na hiki kipengele cha kwanza ambacho ni sales list. Hapa kwenye sales list kwa juu utaweza kuona listi yote ya mauzo, madeni, faida na mapato yaliyofanyika dukani kwako. Ni kama inavyoonekana hapo kwenye hivyo viboksi vinne, yani unaona kuna total orders, kuna unpaid, kuna revenue amount na net profit. Na hapa utaweza pia kudownload invoice ya mauzo uliyoyafanya hapa, hata kwa kuklik doti tatu kwenye column ya mwisho ya action kama zinavyoonekana hapo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Tunakwenda kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni sales and returns, yani marejesho ya mauzo. Hapa kwenye sales and returns utaweza kurudisha mauzo uliyokwisha yafanya dukani kwako. Listi ya mauzo yote yaliyorejeshwa utayaona hapa. Hii inaeleweka kirahisi. Kipengele cha tatu ni payment in. Hapa kwenye payment in ni kama unataka kukusanya madeni yako, utakuja hapa kwenye payment in na utabonyeza hapa add new payment kama inavyoonekana hapa kwenye hiki kiboksi cha blue. Alafu page itafunguka na utachagua mteja mwenye deni anayetaka kulipia. Utaweka kiasi hapa chini, alafu utaona invoice zote ambazo hazijalipia. So utaingiza kiasi hapa anacholipia mteja. Hata kama analipa kidogo kidogo, mfumo utaendelea kuhifadhi records zake kwa kuonyesha jinsi anavyolipia, na kama analipia kiasi chote itaandika hapa kwenye amount. Kwa hapa ni tarehe na hapa utachagua payment mode, kalipiaje deni hilo. Na hapa chini kabisa palipoandikwa notes ni kama una notes zozote ambazo unataka kuandika ili usisahau kitu au kitu ukikumbuke, basi we andika hapa. So ukishafanya hivyo utabonyeza hapa, yani create, na utakuwa umeshakusanya pesa. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri kwa sababu ni rahisi. Sasa kipengele cha nne ambacho ni kipengele cha quotation au estimates. Kwenye kipengele hiki cha quotations, hapa utaweza kuunda quotation zako na kutuma kwa wateja. Vile vile listi zote za quotation zitakuwa zinahifadhiwa hapa. Nadhani hii pia ni rahisi kuelewa. Sasa tutakwenda kwenye menu ya tano. Menu ya tano ni purchases. Menu hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza kama inavyoonekana hapa ni purchase list, yani listi ya manunuzi. Na hii ya pili ni purchase, na hii ya pili ni purchase return, yani marejesho ya manunuzi. Na hii ya mwisho kama inavyoonekana hapa, yani ya tatu ni payment out, yani malipo uliyoyafanya. Sasa tutaanza na hii sehemu ya kwanza katika menu hii ya tano ya purchases. Sehemu hii ya kwanza ya purchases kama inavyoonekana hapa, hapa utaweza kufanya manunuzi kutoka kwa supplier wako. Wale supplier uliowaadi pale juu kwenye menu ya people utawaona hapa. Sasa pindi utakapotaka kufanya manunuzi ya bidhaa kwao, sasa njia hii ni sahihi na ndiyo njia ile ya pili niliyogusia pale juu wakati wa kuweka bidhaa kwenye mfumo wako. Ndiyo njia ile niliyokuambia kwamba tutaiona katika menu ya tano. Njia hii inafaa sana kwa sababu na sasa unaenda sawa na rekodi zako. Kumbuka njia hii ni tayari una bidhaa kwenye mfumo unataka kuziongeza, na kama hauna ni lazima kuadd hiyo bidhaa kwenye mfumo wako. Utafanya hivyo kwa kubonyeza hii alama ya jumlisha hapa. Then hii fomu itafunguka kama hivi. Utajaza kila kipengele, lakini kwenye kipengele cha opening stock usiweke idadi. Idadi hii utaiweka hapa wakati unaweka oda ya manunuzi. Sasa tufanye manunuzi. Utaklik add new purchase. Baada ya hapo itafunguka hii form ambayo utaweka details za kuoda mzigo. Hapa utamsearch huyo supplier wako ambaye tayari ulishamweka kwenye listi ya supplier wako hapo awali, na kama hujamweka basi hakuna shaka, kwani unaweza kumweka kwa kubonyeza alama ya jumlisha kama hii, alafu add. Hapa ni tarehe kama inavyoonyesha, na hapa kwenye product utasearch hiyo product na itatokea hapa chini, then utachagua mfano hii product hapa. Sasa hapa kwa chini utaona idadi iliyopo sasa hivi, na hapa kwenye quantity utaweka idadi unayotaka kuagiza, na ukiangalia hapa bei inaongezeka jinsi unavyoongeza idadi. Hapa kwenye order status unachagua kama ni received, pending au ordered. Baada ya hapo utaklik save, na hapo mambo yatakuwa yamekwenda sawa. Tukienda sehemu ya pili ambayo ni purchase returns, yani marejesho ya manunuzi. Hapa kwenye menu hii utaweza kurudisha mzigo ulionunua kutoka kwa supplier fulani. Vile vile hapa chini utaona listi ya marejesho yote uliyokwisha kuyafanya siku za nyuma.
Sehemu ya tatu ya menu hii ya purchases ni payment out, na ambayo hii ndiyo sehemu ya mwisho ya hii menu ya purchases. Hapa kwenye payment out utaweza kufanya malipo ya manunuzi ya mzigo uliokwisha kufanya. Utabonyeza add new payment kama hivi inavyoonekana kwenye hiki kiboksi cha blue. Alafu hapa utasearch jina la supplier ulioweka oda kwake. Hapa utaweka kiasi unacholipia, na hapa utaweka tarehe, na hapa ni payment mode. Na kama una note utaiweka hapa, na ukishamaliza kila kitu bonyeza create. Ukishafanya hivyo tu utakuwa umeshalipia mzigo wako na tayari utaonekana kwenye stock list yako. Nadhani hapo tutakuwa tumekwenda vizuri na utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa tunakwenda menu ya sita kama inavyoonekana hapa kwenye menu kuu. Menu hii ya sita ni stock transfer. Hapa kwenye stock transfer unaweza kuhamisha bidhaa yako kutoka store au duka moja na kwenda duka jingine. Cha kufanya ni kubonyeza add new transfer. Hapa utachagua warehouse au store ambapo unataka kupeleka mzigo, na baada ya hapo sasa unaweza kwenda kwenye product list na utaona orodha ya bidhaa zako kama ulivyoziingiza kwenye mfumo, na ukienda kwenye report utaona report ya ulivyofanya manunuzi hapo juu. Nadhani hapo umenielewa vizuri sana. Tukienda menu ya saba kama inavyoonekana hapa kwenye menu kuu, menu ya saba ni stock adjustment, yani marekebisho ya stock yako. Marekebisho haya yanaweza kutokea kutokana na sababu mbalimbali kama vile bidhaa kuharibika, wizi, kurudiwa au mabadiliko katika thamani ya soko. Kimsingi, hii ni njia kwa kampuni kuhakikisha kuwa viwango vyake vilivyorekodiwa vya hesabu vinalingana na hesabu halisi iliyopo. Hapa unaweza kuongeza idadi ya bidhaa au kupunguza pia. Naam, sasa tusonge mbele kwenye menu ya nane, menu ya POS au point of sale. Kwenye menu hii hapa ya point of sale, hapa utaona jinsi ya kufanya mauzo kwa njia ya kulipwa cash au kufanya mauzo kwa mkopo kwa wateja wako wa kudumu. Hapa utaanza kuchagua ni mteja gani unamuuzia. Je, ni mteja ambaye ni mpita njia, yani walk-in clients, au ni mteja wa kujirudia, yani mteja wa kudumu? Kama ni mteja wa kudumu, basi ni vizuri kumuadd kwenye mfumo wako kwenye ile hatua ya pili, hatua ya people pale juu. Na unaweza bonyeza tena hapa kwenye alama ya jumlisha na utaweza kumuadd mteja husika. Kumbuka, wateja wa kupita huwezi kuwauzia kwa mkopo, ila wateja wa kudumu unaweza, kwani wateja hawa tayari utakuwa nao kwenye mfumo wako. Sasa utasearch hapa jina la mteja, utaandika herufi chache na utaona wanaanza kujiorodhesha kulingana na unavyosearch. Utaona yakijiorodhesha hapa chini kama inavyoonekana. Na hapa utasearch bidhaa unayotaka kuuza, au hapa unaweza kuongeza bidhaa kwenye menu ya mauzo kwa kubonyeza au kutumia ile scan na kuscan barcode ya bidhaa. Bidhaa zote ulizonazo zitaonyeshwa kwenye upande wa kulia hapa kama inavyoonekana. Unaweza pia kuongeza bidhaa kwa kubonyeza picha au jina la bidhaa. Ukibonyeza tu bidhaa itajiongeza huku kwa kufanya mauzo. Unaweza pia kuhariri habari za bidhaa kutoka kwenye menu ya kufanya mauzo hapa upande wa kushoto. Angalia hapa, nifuatishe mimi ninavyofanya. Unaona? Kama hivi. Utaweza pia kuongeza idadi na kupunguza, na vile vile unaweza kuuza vitu kama nusu, robo na kadhalika. Utafanya hivyo kwa kuingia hapa kwenye quantity na kuandika kama ni nusu, utaandika 0.5. Au labda unataka kuuza kitu kimoja na nusu, kwa hiyo utaandika 1.5, na huku unaona bei inabadilika kabisa kulingana na unavyobadili.
Hapa chini unaweza kutoa discount. Unajua kuna wale wateja ni lazima watake punguzo tu, au unakuta mtu anakwambia yani ningechukua sema nimepungukiwa shilingi 2,000 tu. So utafanya hivyo hapa chini. Utachagua kama unataka kufanya mauzo kwa asilimia au kwa kiasi. Utachagua hapa, unaona kuna hizo option. So let's say unachagua kwa kiasi kama hivi, then utaandika kiasi hicho mteja anachopungukiwa hapa, na gharama za usafirishaji kama zipo utaingiza hapa, kama hakuna utaacha tu na kuendelea mbele. Sasa hapa chini ni jumla kuu ya hiyo oda. Unaona hapa grand total kama inavyoonekana hapa, na kama ulitoa discount utaona hapa kwenye maneno madogo. Sijui tunakwenda sawa. Utaendelea na kufanya malipo kwa kubonyeza pay now. Hii fomu itafunguka kama unavyoona hapa. Sasa hapa nisikilize kwa makini ili tuende sawa. Kama unafanya mauzo ya mkopo utaenda na kubonyeza complete order. Utakuwa umemaliza mauzo kwa mkopo na hiyo sale itakuwa recorded kama unpaid. Kumbuka hii ni kwa wateja wako wa kudumu tu uliowahifadhi kwenye mfumo wako na si vinginevyo. Ila kama unafanya mauzo kwa wateja wale wanaopita tu, fuatisha hizi hatua. Angalia hapa. Utabonyeza add payment. Yaani hapa sasa wanakulipa pesa, yani unapokea pesa sasa. Hii fomu ndogo itafunguka kama hivi. Unaona? Inakuonyesha order hapa. Utaendelea kwa kuchagua pay mode, yaani mteja anakulipaje. Kama ni cash chagua hapa. Unaona? Na hapa kwenye payment amount ndio utaingiza kiasi anachokupa. Na hapa kwa chini utaona ni kiasi anachobidi akupe hapa kwenye payable amount. Sasa mfano mteja inabidi akulipe shilingi 23,000 na yeye ana shilingi 30,000 keshi mkononi. Maana yake atahitaji change. Utaingiza hapa hiyo 30,000 kwenye paying amount, na ukiangalia hapa kushoto utaona kiasi cha change unachotakiwa kumrudishia. Yaani huu mfumo unafanya mahesabu yote, hata una haja ya kuhitaji calculator. Lakini kumbuka sasa, huyu ni mteja wetu wa kudumu. Sasa anataka kulipa nusu nusu. So utaingiza hapa kiasi alichonacho kwa muda huo, na mfumo utafanya mahesabu na kutunza kumbukumbu. Na mauzo yatarekodiwa kama mauzo yanayolipiwa polepole, na ataweza kuja siku nyingine na kulipia tena. Nadhani hapo unaelewa vizuri kabisa, iko wazi hii. Na baada ya kujaza hivyo uta click add. Utapelekwa moja kwa moja hapa. Na sasa hapa utabonyeza complete order na utakuwa umemaliza kufanya mauzo. Sasa utaprint receipt kama una zile printer za receipt. Unaona receipt hii hapa inakuwa na maelezo yote ya duka lako na order na details zote za mteja wako. Unaelewa? Yaani mfumo wetu ni plug and play kwenye matumizi ya ile scanner na zile thermal printers. Yaani ukiplug tu zinafanya kazi moja kwa moja. Umeona? Ebana, endesha biashara yako kidigitali. Kidaftari hakiwezi kukufanyia hivi vyote. Kumbuka zile features zote utazipata kwa gharama ile ile tu ya shilingi 15,000 au 150,000 kwa mwaka mzima. Na bila kusahau mfumo wetu unapatikana kwa njia ya application kwenye iPhone na Android zote. Kwa kutumia application hii utaweza kufuatilia biashara yako kiganjani mwako muda wowote na sehemu yoyote ulipo. Hakikisha tu una internet. Wewe mmiliki wa biashara, sasa utafuatilia kwa ukaribu hata kama upo mbali safarini. Utakuwa upo sambamba kabisa na biashara yako. Usiikose nafasi hii. Hii ni SmartBiashara POS. Tuendelee na menyu ya 9 kama inavyoonekana hapa kwenye menyu kuu, ambayo menyu hiyo ni Cash and Bank. Menyu hii itakuonyesha taarifa zote za malipo kuhusu asili ya malipo. Unaweza kupata malipo yote kulingana na tarehe ya malipo yalivyofanyika. Katika pesa taslimu na benki, tunahesabu malipo kwa kutumia njia zifuatazo.
Kama ni pesa taslimu, ikiwa njia ya malipo ni pesa taslimu, basi itahesabiwa katika sehemu ya pesa taslimu. Na kama ni njia ya benki, ikiwa njia ya malipo sio kwa pesa taslimu, basi itahesabiwa katika sehemu ya benki. Nadhani hapo tumeelewana. Tuendelee katika menyu ya 10 kama inavyoonekana hapa kwenye menyu kuu. Menyu hii ya 10 ni menyu ya expenses. Hapa kwenye menyu ya expenses unaweza kurekodi gharama za matumizi ya biashara yako kutoka kwenye ukurasa wa expenses, yani matumizi. Na matumizi unaweza kuunda aina za matumizi ili kuandaa matumizi yako. Chuja matumizi yako kwa watu wako, hivyo utaweza kubaini ni mfanyakazi yupi anayetumia gharama zaidi. Ili kuunda matumizi yako unahitaji kufuata hatua hizi hapa zifuatazo. Kama unavyoona hapa kwenye hii menu ya expenses kuna kama category mbili, kuna kama sehemu mbili. Kuna sehemu ya expense categories na sehemu ya expense. Sasa tukianza na hii sehemu ya expense, kwanza hapa ni unaunda makundi ya matumizi, mfano matumizi ya umeme, nauli, chakula na kadhalika. Lakini sehemu ya pili ni expenses. Hapa unaongeza matumizi ukitumia aina ya matumizi. Nadhani hapo tunakuwa tunaelewana vizuri. Sasa tunamalizia na menu ya 12 kwa sababu video itakuwa ndefu sana kama tukisema tumalizie kila kitu kwa leo. Tumalizie hapa kwenye menu ya 12, alafu mambo mengine tutakuja kuyaona kwenye video nyingine. Menu hii ya 12 ni menu ya staff members. Hapa unaweza kuweka staff wako kwa madaraja tofauti kulingana na wasifu wa kazi zao. Ukitaka kuweka madaraja, nenda settings, alafu roles and permissions. Hapo uta create new role and assign permission. Hapa pia unaweza kuunda majukumu na wasifu kulingana na mahitaji yako kwa kutumia ruhusa kama vile stock manager, mshirika, accountant na kadhalika. Nadhani mpaka hapo utakuwa umenielewa vizuri. Nisikuchoshe sana kwa leo, tuishie hapa ili kutoa nafasi ya wewe kuweza kuelewa vizuri kwamba tukikuwekea mambo mengi sana yanaweza kukuchosha na usiweze kuelewa vizuri jinsi ya kuweza kuitumia vizuri hii hapa application ya SmartBiashara POS. Kwa hiyo tukutane katika video nyingine ili kuweza kukupa mwongozo zaidi wa kuweza kuiendesha biashara yako vizuri sana kutumia SmartBiashara POS. Basi tukutane wakati mwingine.